Maji ni uhai. Zaidi ya asilimia 70 ya dunia ni maji, na huku bahari ikichukua asilimia 96.5. Maji salama kwa matumizi ya binadamu hupatikana kwa asilimia 3.5 tu ya maji yote. Kusini mwa jangwa la Sahara ndio eneo linaloaminika kuwa na uhaba mkubwa wa maji safi na salama. Takwimu zinatabiri kuwa ifikapo mwaka 2030 katika eneo la kusini mwa jangwa la Sahara watu milioni 75 mpaka 200 watakuwa wanaishi bila maji safi na salama. Harakati za upatikanaji wa maji safi na salama nchini Tanzania zilianza miaka mingi kuanzia miaka 1970. Katika mpango huo, serikali ilikutana na changamoto ya vyanzo vya maji vingi kuwa na chumvi, magadi na vingine kuwa na madini mengi ya fluoride zaidi ya kiwango kilichowekwa na Umoja wa Mataifa na kulazimu kutotumia zaidi ya asilimia 30 ya vyanzo vya maji. Hivyo, serikali ilitafuta njia mbadala zinazoweza kutumika ili kupunguza madini ya fluoride katika maji ili vyanzo vyenye fluoride nyingi viweze kutumika. Teknolojia inayotumika na kituo cha utafiti wa maji cha Ngurudoto mkoani Arusha ndiyo iliyofanya kipindi cha Teknoleo kutembelea kituo hicho ili kufahamu jinsi gani mifupa ya ng'ombe inavyoweza kutumika kuchuja maji yenye fluoride nyingi na kufaa kwa matumizi ya binadamu.
Changamoto mojawapo ni kwamba katika maeneo ya nchi yetu ilionekana kwamba kuna madini nyingi, chumvi nyingi katika maji. Maji mengine ya kutoa labda hayakolei sabuni kutokana na maji kuwa magumu, maji yabisi tunasema. Na sehemu zingine hasa katika sehemu za kaskazini, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Manyara, Shinyanga, Singida, Mwanza na sehemu za Mara, hata sehemu za Tabora na sasa hivi imeonekana katika sehemu za Mbeya na Iringa. Kuna vyanzo vya maji ambavyo vina madini mengi sana, kiasi kikubwa sana cha madini ya fluoride ambayo yamezidi kile kiwango kilichokuwa kimewekwa. Sasa utakumbuka katika historia inaonekana kwamba katika mwaka 74 serikali ikakaa chini na kuona kwamba hili tutatatua vipi, kwa sababu vyanzo vya maji vilikuwepo lakini huwezi kuvitumia kwa sababu vina madini ya ziada ya fluoride. Kwa hiyo serikali ikakaa na kuangalia kwamba tungefuata kile kiwango cha Shirika la Afya la Dunia cha miligramu 1.5 kwa lita kwa upande wa fluoride. Maana yake ni kwamba badala ya kusogeza huduma zaidi karibu na wananchi, tungelazimika kufunga baadhi ya vyanzo vilivyokuwa vinatumika kwa asilimia 30. Sasa asilimia 30 ni kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo serikali ikakaa ikaita wataalamu mbalimbali wa afya, maengineer, wakatengeneza kamati ambayo ikapendekeza kwamba kwa kipindi kile tuwajaribu kuadapt. Walijaribu tofauti tofauti kwamba kwenye miligramu 2 tunafunga vyanzo vingapi, miligramu 4 tunafunga vyanzo vingapi, mpaka ikaonekana kwenye miligramu 8 pale tunaweza kufunga asilimia 5 tu ya vyanzo ambavyo tayari kwa vinatumika. Kwa hiyo serikali ikasema basi kwa hali hii chanzo chochote ambacho kitazidi miligramu 8 basi kisitumike, kisiendelezwe kwa matumizi ya kutumiwa na majumbani, domestic water supply system, kisiendelezwe, ila vile viko ambavyo viko chini ya miligramu 8 ndio viweze kuendelezwa. Kwa hiyo hii imetusaidia sana sisi katika shughuli zetu hizi, kwa sababu ni kweli kabisa sasa hivi vyanzo vingi ambavyo vinaendeshwa kisheria au kitaratibu, utakuta vingi havizidi miligramu 8. Unaona, kwa hiyo teknolojia yetu sisi inatakiwa ianze kwenye miligramu 8 kurudi chini. Of course viko vichache sasa ambavyo kutokana na maongezeko ya watu vyanzo vingine vinaweza kutumika, japo pengine havitumiki kwa matumizi ya kunywa na kupikia, lakini vinaweza kutumika kwa matumizi mengine. Nitafafanua. Kwa hiyo kwa maana hiyo basi ndio sisi serikali kile kiwango cha miligramu 8 ya fluoride kwa lita moja kilikuwa kinaitwa temporary drinking water standard, yani kiwango cha muda wakati taratibu zikifanywa ili kuweza kufikia mwafaka wa kuweza kupunguza kile kiwango. Sasa juhudi zilizofanyika mojawapo ilikuwa ni kuanzisha kituo hiki. Sasa historia ya kituo hiki inarudi nyuma kuanzia mwaka 78. Tunaambiwa mwaka 78 kwa mara ya kwanza jambo hili la fluoride lilizungumzwa bungeni. Alafu ikafika mwaka 82 kukafanyika kongamano kubwa sana linalohusiana na mambo ya viwango vya ubora wa maji, kuhusiana na afya, Matumizi ya majumbani. Ya wanasema Water Quality Health Standard with the emphasis on fluoride, ilifanyika hapa Arusha mwaka 82. Sasa ile iliweza kutoa mwanga wa tatizo au ukubwa wa tatizo la fluoride katika nchi yetu na duniani kwa ujumla. Lakini mwaka 86, ilikuwa kwenye mwezi Machi hivi, ndio ujenzi wa kituo hiki ulianza. Kwa hiyo taratibu zikatafutwa kupata eneo na kuweza kuweka miundombinu, lakini lengo lake hasa ilikuwa ni kujaribu njia ambazo zilizungumzwa katika ile kongamano kwamba kule India kuna njia ya kutumia shabu na chokaa ambayo imeanzishwa kutumika kule. Mwaka 1987 kukafanyika kongamano lingine sasa la kuhusiana hiyo hiyo viwango vya ubora wa maji hususani masuala ya fluoride, ambacho kilikuwa kimetoa mwanga zaidi katika upande wa teknolojia mbalimbali ambazo zimeweza kutengenezwa au kufikiriwa duniani. Sasa ile ikatupa mwanga na pia ikaweza kutoa wataalamu mbalimbali duniani kote kuona jinsi gani tatizo la fluoride liko kubwa katika nchi yetu ya Tanzania. Basi baada ya hapo juhudi zile zikaendelea na tukapata washirika katikati hapo kwenye mradi ulikuwa unaitwa DTP, Deformation Technology Project, ambao ulifadhiliwa na Danida, lakini pia kushirikisha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, sisi Wizara ya Maji, kwa pamoja tukawa tunaendesha mradi huo. Wale Danida walikuwa wamewafadhili wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Denmark, Technical University of Denmark, ambao walikuwa wanakuja kila mwaka hapa kwa ajili ya kufanya masuala yao ya degree zao za masters na PhD kwa ajili ya wale waliochagua kufanya mambo ya fluoride. Kwa hiyo mradi ule kwa kweli ulitupa changamoto kubwa au ulitupa ufahamu mkubwa, kwa sababu sisi tulikuwa tunashiriki kwa namna moja au nyingine, na ulikaa kwa muda wa miaka 5. Kwa hiyo kuanzia mwaka Januari 1997 ule mradi ukawa umeisha. Ilikuwa 92 mpaka 97. Ulivyoisha ikawa sasa ni wizara pekee yetu tumebaki. Ndio tukawa tunaanzisha kituo hiki. Kwa hiyo kuanzia kipindi kile tulikuwa wafanyakazi wachache, nilibaki mimi peke yangu mmoja, na wafanyakazi wengine walikuwa na wasaidizi wangu. Lakini katika kipindi hicho tukajitahidi sana kuweza kutumia rasilimali zilizopatikana nchini, kwa sababu lengo kama nilivyosema ilikuwa ni kubuni njia rahisi ya kuondoa madini ya fluoride ambayo inaweza ikatumika hata maeneo ya vijijini. Hiyo ndio ilikuwa lengo letu. Kwa hiyo tulibase zaidi katika teknolojia ambazo zinatumia malighafi zinazopatikana hapa hapa nchini. Sasa tukajaribu malighafi mbalimbali ikiwemo ile njia tuliyosema ilibuniwa kwanza kule India katika wilaya ya Nalgonda, na wengine wanaita Nalgonda Diffusion Technology. Sasa ambayo inatumia shabu na chokaa, tukaijaribu kuona mitambo hapo nje, ilijengwa kwa ajili ya kujaribu njia hiyo. Tukafanya nayo kwa muda kadhaa, lakini baadaye tukaona ina mafanikio na ina mapungufu yake. Kwa hiyo tukahamia tena kwenye njia nyingine zaidi, tukajaribu malighafi mbalimbali. Hatimaye tukajikita zaidi kwenye kutumia mkaa wa mifupa ya ng'ombe. Sasa mkaa wa mifupa ya ng'ombe kitaalamu unasema ni hydroxylapatite, ambayo mfupa wowote ule, uwe wa mnyama yoyote ule, ni hydroxylapatite. Kwa hiyo kuna calcium na phosphate kule ndani katika ile formula yake. Sasa tukaona kwamba kwa kuwa fluoride inapoingia katika mwili wa binadamu inashambulia zaidi mifupa. Kwa hiyo tukaona kwamba kuna affinity kubwa, kuna mvutano mkubwa kati ya fluoride na ile malighafi iliyotengenezea mfupa. Kwa hiyo tukaona tunaweza tukaitumia hiyo hiyo mifupa sasa kuweza kutumia huo mvutano kuweza kuiondoa fluoride katika maji. Kwa maana hiyo basi ndio maana tukajikita zaidi kwenye kutumia mifupa ya ng'ombe tu peke yake, hatutumii mifupa ya mnyama mwingine, mifupa ya ng'ombe tu, kwa sababu za imani mbalimbali za kidini, kwa sababu ya imani mbalimbali za kula wanyama tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tukasema ng'ombe ni mnyama ambaye anatumika karibu na Watanzania wote. Kwa hiyo mifupa yake ndio tukaona tuitumie kutengeneza ile media ya kuweza kuondoa fluoride. Kwa hiyo tunaichukua ile media, ile mifupa tunaichoma kwenye joto kali la digrii kati ya 500 mpaka 600, alafu kwenye kiwango maalum cha hewa, kwa sababu ukizidisha hewa zaidi unaiharibu ile mifupa. Baada ya hapo tunaisaga kupata chenga chenga zenye ukubwa wa milimita 0.5 mpaka milimita 3. Baadaye ndio tunaitumia kuweka katika vyombo vyetu ambavyo tumevibuni sasa hapa.
ambavyo inawekwa mule alafu inachuja.
Fluoride imeathiri wakazi wengi wanaoishi mkoa wa Arusha, hasa wilaya ya Arumeru, kutokana na kuwa na vyanzo vingi vya maji vyenye fluoride. Mkuu wa kituo cha utafiti wa maji cha Ngurudoto anasema madini ya fluoride yana faida kubwa kwa mwili wa binadamu, lakini yakizidi katika mwili wa binadamu yanaleta madhara makubwa ikiwemo kupinda kwa miguu, madhara katika mgongo na kuharibika meno.
Uwepo wa fluoride katika maji unaweza kuwa na faida au hasara kutegemea na wingi wa madini hayo yaliyopo katika chanzo husika. Katika kiwango kidogo cha kufikia hadi miligramu 1 kwa lita, madini ya fluoride inajulikana kwamba inasaidia kuzuia au kulinda afya ya meno. Katika maeneo ambako hakuna fluoride kabisa, formula ya meno inakuwa kitaalamu tunaita inakuwa ni kitu kinaitwa hydroxyl apatite. Hii inashambuliwa sana na tindikali za sukari sukari, hasa kwa watoto wadogo. Watoto wadogo wanaishi katika maeneo ambayo hayana fluoride kabisa. Wakila vitu vyenye sukari sukari, zile tindikali za sukari zinatoboa yale meno. Kiingereza wanasema unapata cavity au dental caries. Ya? Kwa maana hiyo, kukiwa na fluoride kiasi kidogo inabadilisha ile formula, badala kuwa hydroxyl apatite ambayo inashambuliwa na tindikali, inakuwa fluoroapatite ambayo haishambuliwi na sukari. Kwa hiyo tindikali za sukari. Kwa hiyo meno yale yanakuwa ni imara na pia yanakuwa magumu kiasi. Sasa ukija kwenye upande wa athari ni kwamba inapozidi ile fluoride utakuta kwamba inasababisha kwamba yale meno yanakuwa magumu sana kupita kiasi, alafu yanakuwa kama chupa. Hayawi kama mfumo wa plastiki, inakuwa kama chupa. Chupa ukiiangusha inapasuka. Sasa jino linakuwa kama vile, ina maana likipata kitu cha kukijigonga kidogo, basi unakuta linapasuka badala ya kuwa linabonyea kama vile plastiki. Unaona? Na hata mtu ambaye anaishi katika maeneo ambayo yana fluoride kwa wingi, kwa bahati mbaya akipata ajali akaanguka akavunjika, utakuta mfupa wake hauvunjiki kama plastiki inavyovunjika, ila unavunjika vipande vipande kama chupa inavyopasuka. Sasa hii ni hatari kubwa. Ya? Na athari inaonekana kwenye meno, hata kwenye mifupa, lakini pia yako magonjwa mengine ambayo yanahusishwa na masuala ya fluoride. Sasa Kiswahili chake inakuwa kidogo ni ngumu, lakini kwa Kiingereza wanasema kuna neurological manifestation, urinary tract manifestation, gastrointestinal problems, hata wakati mwingine kuumwa na kichwa inaweza kuchangiwa na masuala ya kuwepo na fluoride na mengine mengi ambayo wataalamu wamehusisha na kuwepo kwa fluoride kwa wingi katika maji.
Teknolojia hii ya uchujaji wa maji yenye fluoride kwa kutumia mifupa ya ng'ombe inahitaji usafi na umakini katika utengenezaji wake kwa kila hatua, kuanzia ukusanyaji mifupa, uhifadhi, upangiliaji wake, uchomaji, kuchuja vumbi na hadi upakiaji katika mifuko maalum.
Kufanikisha hilo, tumetengeneza masanduku maalum ya chuma ambayo tumeyatawanya katika maeneo kule wakusanyaji wanakokusanyia. Na sehemu kubwa za kukusanyia ni maeneo ya machinjio ya ng'ombe, maeneo ambayo wanauza nyama, pale tunapata mifupa mipya mingi ambayo haijatumika. Mifupa ya makongoro pia inaweza ikatumika ikusanywa katika utaratibu ambao ni hali ya usafi. Katika masanduku hayo yanaingia ujazo wa kilo hadi 300 na makubwa zaidi yanaingia mpaka kilo 500. Hayo tunawakabidhi wale wakusanyaji, wanayajaza. Likishajaa wanatupigia simu na sisi tunapeleka usafiri gari yetu kwenda kuchukua hiyo mifupa kwa ajili ya kuja kuifikisha kiwandani kwenye kituo chetu kwa ajili ya kuichakata hadi kufikia ile malighafi ile product tunayohitaji. Sasa ikishafika kituoni kwetu mifupa ile tunaichoma katika matanuri yetu ambayo tumeyabuni hapa hapa. Haya matanuri yanaweza kuchoma mpaka kufikia degree kati ya 500 na 600, mara nyingi pale katikati kwenye 550. Yanachomwa kutegemea na ukubwa wa tanuri. Tanuri dogo inaweza kutumia masaa 24 kuungua, tanuri kubwa inaweza kuchukua siku 2, na kubwa kabisa inaweza kuchukua hata wiki kuweza kuungua. Na tanuri yetu inaweza kuchoma kuanzia kilo 180, kilo 600 mpaka tani 4. Sasa baada ya kuwa mifupa ishachomwa, tunaichagua sasa ile mifupa kutoa, kwa sababu kuna nyingine imeungua, michache inakuwa inaungua kupita kiasi basi 100 au 2, na mingine inakuwa kidogo ni black, meusi, ambayo haijafikia temperature ile iliyotakiwa. Kwa hiyo tunaitenganisha, halafu tunaiingiza katika sehemu zetu za kusagia ile mifupa. Tunaisaga ile mifupa, baadaye tunaichekecha kwenye ukubwa wa zile chenga chenga kuanzia 0.5 milimita mpaka milimita 3. Halafu inachanganywa pamoja, inasafishwa kwa ajili ya kufanya packaging. Lile vumbi tuliondoa kwa sababu ni jembamba sana, na hii teknolojia inahusisha uchujaji. Sasa huwezi kuchuja maji kwenye vumbi, maji yale ile vumbi itaziba, maji hayatapita. Kwa hiyo ndio maana tunaondoa lile vumbi. Na bahati nzuri lile vumbi labda tulikuwa wafugaji wetu wangepata fursa hii, nafasi hii ya kutumia nafasi hii kuweza kuwafahamisha. Lile vumbi ni chakula kizuri sana cha mifugo, kwa kuku na kwa ng'ombe. Inakuwa kama chanzo cha kupata calcium na phosphate. Na wataalamu wanatuambia kwamba zile ratios za calcium na phosphate katika mfupa ziko naturally balanced. Kwa hiyo ni rahisi sana kuweza kuwa na matokeo mazuri endapo mifugo kama kuku au ng'ombe watapewa, ng'ombe wa maziwa haswa. Yeah. Kwa hiyo zile chenga chenga tukisha zipata sasa baada ya kusaga na kuzichekecha, then tunaenda kwenye mahali pa kuziosha. Tunaosha ili kuondoa ile loose carbon ambayo imo katika zile chenga chenga, ili yale maji yatakuja kuchujwa yale ya kunywa na kupikia yasije yakawa na rangi rangi nyeusi nyeusi au vitu ambavyo vinaweza vikapunguza ule ubora wa maji. Kwa hiyo tunaiosha kwanza ile mifupa, na tunatumia maji yasiyo na fluoride kuosha zile chenga chenga ili kuepusha kuanza kuitumia ile chenga chenga kabla hazijafikia kwa walengwa. Kwa hiyo mara nyingi katika hapa tunatumia maji ya mvua. Tuna tenki kubwa la lita zaidi ya 50,000 ambalo likijaa maji lile basi tunatumia kwa ajili ya kusafisha zile chenga chenga. Baadaye tunazianika juani, zinakauka, then tunazipaki kwenye mifuko. Tunazo package za aina mbili. Tuna mifuko ya kilo 5 ambayo hii inaingia katika mitambo midogo inayotumika majumbani, alafu tuna kilo 25, sorry, kilo 50 ambazo zinaingia katika mitambo ile mikubwa ya jamii. Sasa tumefikia maamuzi ya kuwa na mitambo miwili aina tofauti kwa sababu zifuatazo. Kwa matumizi ya majumbani, mitambo fluoride imeonekana kitaalamu kabisa haina madhara yoyote kwa afya ya binadamu endapo maji yenye fluoride hayatatumika kwa kunywa na kupikia. Ukitumia maji yenye fluoride ya miligramu hata 20 hata 30 kwa kuogea au kufulia na kadhalika, kuoshea vyombo, hutapata madhara. Lakini madhara yanapokuja pale maji yanapotumika kwa kunywa na kupikia. Na tukaona kwamba njia nyingi au njia hizi za kuondoa fluoride zina gharama kubwa zaidi ukilinganisha na njia za kawaida za kusafisha maji, kuondoa kama bakteria au vumbi kama wanavyofanya katika mitambo ya Ruvu, Tanga au wapi. Ya? Kuondoa fluoride ni gharama zaidi. Lakini gharama zile zikapunguzwa mpaka zikawa chini kabisa, ambazo hazitamuathiri mtumiaji endapo maji yale ambayo yameondolewa fluoride yatumika kwa kunywa na kupikia tu. Tunatambua kwamba au utafiti uliofanywa umeonekana kwamba 95% ya matumizi ya maji tunayotumia katika majumbani mwetu yanatumika kwa ajili ya usafi tu, kuoshea vyombo, kufulia, kuflash vyoo na kadhalika. Yale ambayo tunayanywa katika au kuyaingiza katika miili yetu kupitia chakula na kunywa moja kwa moja ni 5% tu. Ya? Kwa hiyo ukichuja maji zile 5% ukaziondoa fluoride, ina maana gharama zitakuwa ni ndogo sana. Ndio maana tumekuja kwenye hiyo point ya wanasema point of use concept, POU concept. Yaani pale unapotumia ndio utumiapo. Hii inawezesha sasa unapokuwa na mtambo wa majumbani kwamba pale pale jikoni mama atakuwa na ile kifaa ambacho tumempa cha kuondoa fluoride, kwa kutumia maji yale kunywa na kupikia, na maji mengine atatumia yale ambayo hayajachujwa kusafisha vyombo na kadhalika. Mradi tu yale maji yawe yamethibitishwa kwamba yana ubora, kwamba hayana bakteria ambayo inaweza kaathiri watu kwa namna nyingine. Yeah. Lakini pia tukafikiria kwamba ukifikiria matumizi ya majumbani kwa ngazi ya shule labda au kwa ngazi ya jamii, utakuta ni inabidi uwe na mtambo mkubwa. Ya? Kwa maana hiyo basi tumetengeneza mitambo pia mikubwa ambayo tumejenga katika mashule, katika taasisi na pia katika jamii, kwamba wanafika pale wanachukua maji ya kunywa na kupikia tu, lakini kunakuwa na provision ya maji ambayo hayajachujwa bado.
Kwa maana yale yanatumika kwa matumizi mengine ya kawaida.
Teknolojia hii imekuwa ni msaada mkubwa kwa jamii, kwani imesaidia kaya nyingi kumiliki mashine ndogo zenye uwezo wa kuchuja maji yenye fluoride nyingi na kuweza kutumika kwa matumizi ya kupikia pamoja na kunywa. Pia mitambo mikubwa imefungwa kwenye matanki makubwa ya maji katika vijiji ili kuweza kuchuja na kupunguza fluoride kwenye maji yanayosambazwa katika jamii.
Nilifurahi baada ya kupata ujumbe kwamba kuna mtambo ambao unachuja maji kwa ajili ya kutumia, kwa ajili ya kuathiri mifupa pamoja na miguu na mgongo. Kipindi kiwa mjamzito wa watoto hao wawili mapacha, nilipata wito kwenye kituo chetu cha karibu hapo Ngurdoto. Nikaenda kwa mtumishi wetu ambaye anatuhudumia Mkongo, akanipatia mkaa huo. Naona tangu nilipoanza kutumia mkaa huo nimepata faida kubwa. Kwanza viungo ni vizuri, watoto wangu ni hawa wanaendelea vizuri. Kwa hiyo nimeshukuru serikali pamoja na mkuu wetu ambaye ni Mkongo. Toa maoni kwamba ni vizuri kwamba tungepata muda au semina tukawaseminisha kwanza, maana huwezi kumpa mtu tu kwamba ukamwambia kwamba tumia maji tu atakuuliza maswali. Lakini serikali ingetupa kibao mbele tukaseminisha watu tukawaambia kwamba faida ya maji ni nini na faida na madhara yake ni nini. Hili kwa kweli tumeona hasa kwa watoto na wabibi, watu wenye umri wa juu. Kama mfano watu wenye umri wa juu miaka 60 kwenda juu, wamepinda miguu, wamepinda mgongo, yani wanatembea kwa shida kwa ujumla. Na watoto wadogo meno yao yameoza kabisa, kiasi kwamba mtoto hata ukimpa chakula kigumu hawezi kukitafuna.
Yeah.
Maji ni hii na imetusuru na kumaliza watu wengi sana wamekufa kwa ajili ya maji haya.
Inakuzuru zaidi katika mwili sehemu gani katika mwili? Nini kinapata athari zaidi?
Miguu inauma, alafu mgongo, tuseme imetusuru wewe.
Kwa hiyo athari ya kuumwa na miguu na mgongo inatokana na maji.
Na maji haya ikiitwa inayo mnaita fluoride.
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 Okay.
Nilizaliwa Meru, nikahamia huku nikiwa mtoto mdogo miaka 6. Na hivi sasa nikiwa mkubwa ndio mwenye familia, ndio nikakutana na mwenzangu hapa Mama Lucy, akaniambia kwamba kuna maji mazuri yanayochujwa na filter. Ndipo na mimi nikawa pamoja nao, tukajiunga kupokea maji na kupokea mifupa kwa ajili ya kuchuja haya maji yetu ya fluoride. Ila kwa huo muda ambao ndio nilikuwa nimetumia maji ya fluoride, kiasi fulani nilikuwa na tatizo la miguu kuuma na inaumia kwenye visigino na magoti, alafu inakamata sehemu za mgongo. Japokuwa nilivyotumia haya maji kwa muda tangia tulivyoanza huo mwaka wa 2013, kwa kweli tunaendelea, hali ni nzuri na viungo vyetu vinaendelea vizuri na watoto wetu pia wanaendelea vizuri.